Hitaji lako uweke mbele ya Mungu vile unataka kutendee, naye atatenda. Endelea. Weka mbele ya Mungu hitaji lako, mwambie Bwana. Mwambie vile unataka, anaweza. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, nakuja mbele yako. Tazama wapendwa wamenyenyekea mbele yako kwa ajili ya maisha yao. Unajua kila mmoja vile anahitaji. Baba, shuka na uwepo wako juu ya maisha yao. Uwatakase, uwapiganie vita, maana unaweza. Pepo la magonjwa ndani yao na kemea kwa jina la Yesu, toka. Jaribu ya kila aina kuwafunga, kuwatesa na kataa. Na amria wewe ni shetani. Toka katika ndoa zao, toka kwa kazi yao. Katika jina la Yesu wa Nazareti, shetani toka. Pepo toka. Shetani toka. Yesu mwana wa Mungu atakase, watendee mema. Wapiganie kila mmoja wanapotoka mahali hapa. Walete ushuhuda wakisema wameona mkono wako. Maana wewe ni Mungu wa huruma ambao hubadiliki. Baba, wahurumie kila mmoja. Wahurumie Jehova. Wahurumie Jehova. Baba, tenda kwa maana unaweza. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Kwa kitabu cha Zaburi. Baada ya hiyo ndio tuende kwa maombezi. Bwana asifiwe. Zaburi 26 na tutasoma kuanzia mstari wa kwanza. Najua kila mmoja ulitoka nyumbani na imani ya kwamba Mungu ako mahali hapa na unaamini ya kwamba atakutendea. Bwana asifiwe. Kama unaamini ya kwamba Mungu ako mahali hapa na anaenda kutendea yale ambayo umekuja kuuliza, hebu inua mkono wako. Baba, katika jina la Yesu na asante kwa sababu ya neno lako. Napoanza kutafsiri kitabu cha Zaburi, naomba upako na mamlaka yako kutoka juu mbinguni. Takasa kanisa, takasa moyo wangu, takasa roho ya kila mmoja ambaye ako mahali hapa. Wanaposikia neno hili liwajenge na kuwabariki, nitakuinua. Ni kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini. Tunasoma kuanzia mstari wa kwanza.
Zaburi 26 tuanzie mstari mdogo wa kwanza tukiendelea. Ee Bwana, unihukumu mimi, maana nimekwenda kwa ukamilifu wangu.
Bwana asifiwe sana. Wakati unaona kwamba umepungukiwa ama umekutana na jambo ambalo ni mzito ama umelemewa katika maisha yako, ambia Bwana, Bwana, wewe Mungu wangu, ninajua ya kwamba nimepungukiwa kwa sababu ya hii na hii. Kwa hivyo nakuja kwako leo, ninataka we Mungu katika upungufu wangu uweze kunishika mkono na uweze kunitendea na uweze kuniinua. Daudi alikuwa anajua kuomba baada ya kuomba msamaha. Haleluya. Lakini wengi tunataka tu kuomba kabla tujaomba msamaha. Yeye ametangulia na kuomba msamaha kwanza, halafu baada ya msamaha wacha tuone ni kitu gani atafuatisha.
Nami nimemtumaini Bwana bila wasiwasi. Ee Bwana, unijaribu na kunipima.
Bwana asifiwe sana. Daudi anasema ya kwamba nimekutegemea bila wasiwasi. Yaani yeye anategemea Mungu bila wasiwasi. Hata kama ni maisha aina gani amemtegemea Bwana. Na hana wasiwasi ya kwamba maadui watamshinda, hana wasiwasi magonjwa itamshinda, hana wasiwasi mahali amepungukiwa itawezekana. Anajua ya kwamba Mungu wake atamsaidia. Bwana asifiwe. Hiyo inabeba mambo ya watu. Unajua wakati unachukia watu, unakaa na hasira.
Umebeba watu. Bwana asifiwe sana. Akasema Mungu amsaidie, amsafishe moyo wake iwe safi.
Maana fadhili zako si mbele ya macho yangu, nami nimekwenda katika kweli yako. Sikuketi pamoja na watu wa ufadhili, wala sitaingia mnamo wanafiki.
Akasema kwamba mimi Bwana nimekutegemea na sitaingia katika njia ambayo asikupendezi. Unajua wapendwa, tunaendelea lakini maisha yetu inafika mahali unaingia kwa njia ambayo haipendezi Mungu. Na wakati unaenda kwa njia ambayo haipendezi Mungu, ndio wakati shetani anakunasa, anapata nafasi katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Lakini ukienda katika njia ya Bwana na umtegemee bila wasiwasi, kila kitu ambayo utamuomba atakutendea. Shida ambayo iko sahi ni ndoa. Ambia mwenzako ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu katika ndoa kila mtu analia. Tumekosa kuelewa. Wazee ndio shida, ama mama ndio shida, ama watoto ndio shida. Lakini najua kwamba katika hawa watu kuna mmoja ambaye shetani ameingia kwa akili yake. Najua akili ya shetani ikiingia ndani ya mtu, anakuwa mtu wa kisirani. Bwana asifiwe sana. Anakuwa mtu wa kukasirika, hata kitu kidogo tu anaanza maneno. Haleluya. Anakuwa tu mtu wa kugombana katika familia yake. Bwana asifiwe. Sasa tunataka tujue kwamba kama we ni mama, kama we ni mzee, ita Bwana akusafishe roho yako. Na moyo wako ukiwa safi, leta urejesho wa upendo katika ndoa yako, katika mke wako, ama kwa watoto wako, ama kwa mzee wako. Na uwe mtu wa kumuombea kila wakati ili Mungu aweze kumbadilisha. Maana shetani ndiye anafanya watu wanakosana. Mungu anataka watu wakae kwa amani. Haleluya. Na ukiona watu hawaelewani, shetani ako mahali pale. Na huyo shetani mpaka afukuzwe na maombi. Mpaka afukuzwe na maombi. Kule hawezi kutoka. Bwana asifiwe. Haleluya.
Nimelichukia kusanyiko la watenda mabaya, wala sitaketi pamoja na watu waovu. Nitanawa mikono yangu kwa kutokuwa na hatia, na kuizunguka madhabahu yako, e Bwana,
Wanasema kwamba tunapokuja mahali hapa, anza kuomba. Simama mahali, anza kuomba katika hali yako ambayo imekuleta. Omba kabisa, lilia Mungu. Hii ni madhabahu ya Bwana, hii kanisa ni madhabahu ambayo Bwana ametujengea mahali hapa. Amejengea sisi watumishi wake na Wakristo ambao tuko na mahitaji mbalimbali, tuweze kukuja mahali hapa na kuzunguka hii madhabahu na kuomba na kulilia Bwana, kumwambia vile tunahitaji, kumwambia Bwana ya kwamba nyumba yangu, kumwambia Bwana watoto wangu, kumwambia Bwana magonjwa, kumwambia Bwana ile ambayo inakusumbua. Kwa hivyo tunapoingia katika hii madhabahu ambayo ni ya Faith Believers, kazi yetu ni kuanza kutafuta Mungu. Tafuta Mungu wako katika hitaji lote. Tafuta Mungu wako katika maisha yako. Tafuta Mungu vile unataka, naye ako tayari atakusaidia. Na umtafute bila wasiwasi. Bwana asifiwe.
ili nitangaze sauti ya kushukuru na kusisimulia kazi zako za ajabu.
Biblia inasema kwamba tangaza ukijua ya kwamba unatoka hapa kwenda kutangaza, nimeomba na niko na imani Bwana atatenda. Yaani usiogope na usiwe na wasiwasi na maombi ambayo tunaomba. Kuwa na imani na hiyo maombi. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema utoke hapa na uanze kutangaza ya kwamba Yesu ni mshindi, Mungu wangu amenishindia, Mungu wangu amenitendea, Mungu wangu amenijibu. Kwa sababu vile tunaomba ameanza kufanya kazi. Na hiyo kazi ambayo ameanza kufanya kazi ndani yako, hata wewe zunguka hii madhabahu. Ambia Bwana leo katika hii madhabahu ninapotoka, sitatoka bure mahali hapa. Sitaaibika nikiwa hapa. Sitatoka nikichekwa.
Kuwa mtu wa nguvu. Kuwa mtu unaamini Mungu. Useme ya kwamba itawezekana. Haleluya. Haleluya. Shika mwenzako mwambie wacha uoga.
Wacha uoga.
Amewacha ama bado?
Amewacha.
Haleluya. Mwambie si rahisi.
Si rahisi.
Lazima uchukue nguvu na imani. Na usiwe na wasiwasi.
Yes.
Haleluya. Kuna watu ambao wamewekwa kwa misingi ya ajabu.
Yes.
Watu wamewekwa kwa misingi ya kutokujenga hata nyumba.
Yes.
Na wewe umeenda kuoleka pale.
Yeah.
Unataka nyumba mzuri.
Yes.
Lazima uwe na imani ya kuomba.
Yeah.
Haleluya. Umeenda kuoleka kwa boma ambayo misingi watu hawasomi.
Yes.
Mpaka lazima uibomoe. Haleluya. Watoto wako waweze kusoma.
Amina.
Utaibomoa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Watoto wako waende university.
Yeah.
Utaibomoa. Haleluya. Ndio gari ifike kwa hiyo boma.
Yes.
Utaibomoa. Na utaibomoa kwa kufunga na kuomba. Haleluya. Kufunga na kuomba itafunga hizo vitu. Wacha kuangalia wanasema nini, wamesemaje. Wacha waseme, angalia msalaba. Utawacha pale. Kazi yao leo ni kukuangalia umekaaje, na wewe unasoma.
Unasoma.
Bwana asifiwe sana. Sirudi nyuma, sirudi nyuma, naenda mbele, naenda na Yesu. Haleluya. Sisi haturudi kule, tunaenda mbele. Soma pa.
Bwana, nimependa makao ya nyumba yako na mahali pa maskani ya utukufu wako. Usiondoe nafsi yangu pamoja na wakosaji, wala uhai wangu pamoja na watu wa damu.
Bwana asifiwe sana. Ambia Bwana, mimi nimeoleka kwa watu wabaya, watu walevi, watu maskini, watu wenye majivuno, watu wenye hasira. Lakini leo Bwana nataka uniondoe roho yangu ndani yao, uniweke tofauti. Haleluya. Ambia Bwana, mimi nimeoa katika familia ni kichwa ngumu, watu walevi, watu wachawi, lakini Bwana, mimi na watoto wangu niondoe katika tabia ya hao wanawake, niondoe kule kwao, mambo yao isiniandame. Haleluya. Na Bwana atasikia na atatenda. Ninajua ya kwamba wapendwa, wakati mnakimbilia maombi, kila mtu ana kilio ndani ya moyo wake. Kuna kilio tofauti tofauti ambayo inatufanya tunamtafuta Bwana. Wacha leo atupanguze machozi. Wacha leo asikie maombi yetu. Wacha leo aonekane. Wacha leo asimame na sisi. Wacha leo upako wake ushuke. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe mahali umekaa unasikia nini? Unasikia nini? Unasikia nini? Unafunguliwa ama bado? Unafunguliwa ama bado umebeba hasira? Ama bado unaangalia watu? Angalia Yesu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Watu wako na vituko.
Yeah.
Watu watanena mambo.
Yeah.
Watu watakuombea vibaya.
Yes.
Watu watakubandika maneno. Watu watanena yasiyofaa. Lakini angalia Mungu aliyekuita. Maana yeye ndiye ako na jibu la maisha yako. Bwana Mungu ako na jibu la maisha yako. Ako na jibu la bwana yako ama mke wako. Ako na jibu la watoto wako. Ako na jibu la mapato yako. Wale walifunga mapato yako, Bwana anawajua.
Yes.
Haleluya. Na kuanzia leo ambia Bwana, mimi sitakaa maskini.
Mimi sitakaa maskini.
Bwana asifiwe. Sasa fungua mahali baraka zangu ziko, fungua. Fungua, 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 fungua.
Jina la Yesu. Fungua.
Na uambie Bwana, zilete sasa.
Lete sasa.
Leta hizo baraka. Usikubali shetani kukunyanyasa. Bwana asifiwe. Mwambie umeninyanyasa ya kutosha.
Ya kutosha.
Umeninyanyasa ya kutosha.
Tosha.
Bwana asifiwe. Yaani wapendwa, shetani anatuchezea.
Yeah.
Tulianza tukaanza kuona mwangaza.
Hallelujah.
Tukaanza kuona tunasoma.
Yes.
Naye akakaa na kikundi chake.
Oh.
Na wakaanza kutufunga.
Oh.
Wakaanza kufunga mapato. Wakafunga biashara.
Oh.
Wakafunga kazi zetu.
Yes.
Kuanzia leo.
Leo.
Kuanzia leo.
Leo.
Kuanzia leo.
Leo.
Haitawezekana.
Haitawezekana.
Lazima zirejee.
Lazima zirejee.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima tufunguliwe. Bwana asifiwe. Na tunaitisha bila wasiwasi. Daudi alisema.
Amen.
Hebu soma hapa alafu.
Mikononi mwao mna madhara, na mkono wao wa kuume umejaa rushwa.
Yes.
Ila mimi nitakwenda kwa ukamilifu wangu, unikomboe, unifanyie fadhili.
Basi Mungu amana abariki maandiko.
Amen.
Ila mimi nitaenda katika njia yako.
Yeah.
Maadui wa kuniibia wamekaa na vikundi wananiibia.
Yeah.
Lakini Bwana atanikumbuka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamebeba silaha za mikuki katika mikono yao kwa ajili ya kunipika, kwa ajili ya kupigana na mimi.
Yeah. Yes. Oh.
Lakini Bwana sitakuacha.
Yeah.
Nitaandamana na wewe mpaka wakati utanitendea mema, mpaka wakati utanifungua kutoka minyororo ya shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani anakuchezea, anakuja, analeta kwa nyumba yako, kila mtu aongei na mwingine.
Oh.
Unakaa na bibi yako hamuongei.
Yeah.
Hiyo ni mapepo ambayo imekuja kukutawala. Unakuta kule nje bibi mwingine, unaanza kucheka na yeye, hata unamnunulia mavazi. Bibi yako anatembelea nguo moja, hata unampatia pesa. Bibi yako hujawahi mpatia. Huyo ni shetani. Tunamkataa. Atoke kwa ndoa. Atoke kwa ndoa. Haleluya. Haleluya. Maana kuna wamama wanakaa wajane na sio wajane. Bwana asifiwe. Wanajitegemea kila kitu na si wajane. Na hii sauti inanguruma kwa boma. Kazi yake ni nini? Kama wewe ni mzee unasikia hii neno. Leo fanya uamuzi ulio bora wa kubadilika na kurejea ndoa yako. Kama wewe ni mama unanisikia, leo fanya uamuzi kubadilika, rejea ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana hatutabarikiwa bila kuwa na umoja.
Yeah.
Hatutabarikiwa bila kuwa na amani.
Yes.
Amani lazima ianzie kule nyumbani. Tunapofika hapa kwa madhabahu, upako wa Bwana utashuka.
Yes.
Watu wa Mungu watapona. Wewe utabarikiwa kwa sababu ya neema ya Bwana. Na Bwana naye tuko na deni kubwa.
Yeah.
Mungu anasema kweli anatupatia, lakini huwa tunasahau kumtolea fungu la kumi.
Amina. Yes.
Huwa tunasahau kumpatia shukrani.
Yeah.
Biblia inasema tutarudi tena.
Yes.
Wakristo tuanze kujiangalia.
Amina.
Mambo yetu ilianza kuwa ngumu lini?
Yes.
Wakati tulianza kutoa fungu la kumi nusu nusu, ndio wakati baraka zilianza kutawanyika.
Yeah. Amina.
Maana hiyo nusu usipotoa, shetani alichukua na alichukulia kwa njia fulani.
Yeah. Yes. Yeah.
Toa fungu la kumi kwa madhabahu.
Yes.
Ambia Mungu, nimepata 100,000, nimekuletea 10,000, ninataka baraka zako.
Yeah. Amina. Yes.
Ninataka baraka zako.
Yes.
Mungu, nataka baraka zako.
Amina.
Nakemea laana.
Yes.
Ninataka baraka zako. Bwana atakubariki.
Amen.
Hebu kuja umtolee Bwana ile shukrani tu ya kujisikia.
Yeah. Yes.
Kumwambia Bwana ulinitendea. Na leo mimi naleta hii shukrani hapa kwa madhabahu.
Amina. Yes. Yeah.
Ninataka unibariki zaidi, maana ulinijibu na ulinitendea.
Yes. Amen. Asante.
Tusije tukasahau shukrani.
Amen.
Tusije tukasahau fungu la kumi.
Yes.
Maana hiyo ndio inatufungulia milango.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pengine umeenda kwa mganga kuuliza hadi biashara yako ilianguka.
Yeah. Oh.
Mganga hana jibu.
Yeah.
Mungu wako ndiye ako na jibu.
Amen.
Anakwambia leo kupitia ndani yangu ulififia kutoa fungu la kumi, ukaanza kusahau, ndio sababu ikarudi nyuma.
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
Hebu rudi uanze kumtolea kamilifu, utaona tu njia zako zikiwa nywele, maisha yako itakuwa tu sawa, baraka zitaonekana.
Hallelujah. Amen. Amina. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua shetani ni mjanja.
Yeah.
Akiona unanawiri unanawiri, ataanza kuja polepole.
Yes. Yeah.
Nakwambia hii ni 100,000 unataka kutoa, hapana.
Yeah.
Toa 50.
Yes.
50 weka. Shetani atakuja na jaribu ya kuchukua 50. Inaenda. Sasa sisi tunakosea.
Yeah.
Wakati tunaitisha Bwana, naye Bwana anatenda.
Yeah. Yeah.
Wacha nasi tutende vile ametenda.
Amen.
Bila kujificha, bila wasiwasi, bila uoga, bila kufikiria, bila kujadiliana.
Yes. Yeah. Yes. Amina.
Wacha tujadiliane na Mungu mwenyewe na kumwambia asante Bwana.
Asante.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale ambao ndoa zao ziko na shida, mtakuja hapa mbele. Tunaanza na ndoa. Kuja. Kuna wamama wako na shida kweli kweli, wanakaa kama wajane. Kuja.
Oh, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana,
Anza kuambia Mungu kuanzia leo Baba.
Jina lako lipewe sifa maana umetenda. Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Amen. Asante Yesu.
Haleluya. Kama ndoa ya mtoto wako ni mbaya nini, tumemaliza. Tunataka wale ambao ni wagonjwa.
Na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, na damu ya Yesu husafisha kabisa.
Wagonjwa. Wagonjwa.
Na damu ya Yesu, na damu ya Yesu, damu ya
Wagonjwa. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele yako. Tazama wapendwa wamenyenyekea kwa ajili ya kibali cha uponyaji. Umesema katika andiko tukutegemee wewe bila wasiwasi. Kuanzia saa hii naondoa wasiwasi ndani yako. Maana unaenda kunyonya mkono wako wa rehema na kuwaponya. Magonjwa ya kila aina Baba utawaponya. Wewe uliponya ukoma utaponya ukimwi. Uliponya ukoma utaponya kansa. Baba Mungu wa majeshi usiwawache. Nakemea kansa katika jina la Yesu to. Nakemea typhoid kwa jina la Yesu wa Nazareti to. Nakemea magonjwa ya ukimwi kwa damu ya Yesu to. Asante Bwana kwa maana utawaponya, utawabariki. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Atusimame wote tuambie Bwana asante.
Asante Yesu.
Haleluya, inua mikono sema asante Bwana. Haleluya. Sasa biashara na kazi. Mapato yako kama biashara kuja. Kuja kataa leo. Baraka zirudi katika jina la Yesu. Biashara yako kuja mbele, kuja. Ambia Bwana nahitaji baraka zako zikiandika. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele yako. Nashukuru kwa sababu ya wapendwa. Kama ulisema mtafanya kazi apate chakula. Maishara yao imeangamia. Tunajua ni kazi ya pepo. Fungua roho ya wivu. Mtu mchawi. Ambaye alifunga hiyo biashara.
Katika jina la Yesu.
Baba, wote wanafunguliwa sasa. Wafungua wanaporudi wataleta ushuhuda. Asante Bwana kwa sababu umetenda. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen. Asante Yesu.
Atusimame tuambie Bwana Yesu asante. Tuinue mikono. Sema asante Yesu. Haleluya. Bwana amekutendea, pokea baraka zako. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Wale ambao walikuwa wanataka kujenga, njia zao za kujenga zimefungana, kuja.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana,
Kama unataka kujenga, pia Bwana fungua nipate nyumba.
Kwa Yesu mkombozi tumeomba na kuamini.
Amen.
Simama tu tuambie Bwana asante Yesu. Kunipatia nyumba nzuri.